Wizara ya Usalama wa Ndani ndiyo fisadi zaidi nchini. Huduma ya polisi nayo ndiyo fisadi zaidi kwa idara ya serikali. Hii, mtazamaji, ni kulingana na ripoti ya Tume ya Maadili ya Kabiliana na Ufisadi EACC ambayo imebaini kuwa Wakenya hutoa wastani wa shilingi takriban 5,000 kupata huduma za serikali. Lakini asilimia 97 ya Wakenya walioathiriwa hawaoni sababu ya kutoa ripoti kwa kukosa imani na serikali kuchukua hatua mwafaka. Tumpate mwanahabari wetu Laban Shaban na taarifa hiyo kwa kina.
Wanadhihirisha mamlaka kudhibiti mabilioni ya pesa wakiwa na ahadi ya kuhudumu, lakini mbele ya macho ya Wakenya wao ni sababu ya matatizo wanayopitia. Katika orodha ya wizara 10 za serikali zilizozama ndani ya dimbwi la ufisadi, Wizara ya Usalama yake Kipchumba Murkomen inaandamwa na madai ya ulaji rushwa uliokithiri na matumizi mabaya ya mamlaka. Wizara ya Afya yake Aden Duale ikitajwa kwa ununuzi hewa wa vifaa na ukandamizaji wa wagonjwa kupitia hongo hospitalini. Wizara nyingine zinazoongoza kwa utumiaji wa mulungula ni zile za ardhi, uchukuzi, elimu, kilimo na hata hazina ya kitaifa. Kwa wananchi wengi, hizi si tu wizara bali ni mtandao wa ukosefu wa uwajibikaji uliogeuka kuwa magenge yenye uozo mkubwa wa kisiasa. Katika jengo la Integrity Center jijini Nairobi, Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi ilizindua ripoti ya kitaifa ya maadili na ufisadi ya mwaka 2024 baada ya kukusanya maoni ya Wakenya katika kaunti 47.
Corruption has reduced us into almost beggars in our own country. And as we have seen in this survey, Kenyans are willing to pay whatever they can to get services, which they should get for free.
Mashirika 10 ya serikali fisadi zaidi nchini Kenya yaliyoorodheshwa si kwa sababu ya kisheria, lakini kwa maoni ya umma ni huduma ya polisi ikifuatwa na maafisa wa kitaifa wa utawala wa serikali ngao, ardhi, mamlaka ya mapato KRA na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama. Idara nyingine za serikali zenye uozo wa kuzunguka mbuyu ni pamoja na Kenya Power, afya, afisi za kaunti na mahakama. Ripoti hiyo ilibaini Mkenya mmoja kati ya wanne waliagizwa kutoa hongo mwaka 2024 wakitoa wastani wa takriban shilingi 4,900.
The most significant drop was the amount of bribery from 11,000 to about 4,000.
Walilipa baada ya kuombwa kutoa. Ilikuwa njia ya pekee kupata huduma ama kuepuka kucheleweshwa. Licha hata ya matukio haya ya ufisadi, asilimia 97 ya Wakenya ambao waliathiriwa na ufisadi hawakutoa ripoti sababu ya kukosa imani na mfumo wa uongozi. Laban Shaban, NTV.